Pili. Tunaangalia vifungo vinavyotembea na ardhi. Tupo kwenye lango la ardhi. Tulitoka kwenye lango lile la familia na uzao, sasa tupo kwenye lango la ardhi, na leo ni kipindi chetu cha nne. Tulianza Alhamisi, Ijumaa, Jumatatu na leo ni Jumanne. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwenye hili lango la ardhi, na dhumuni letu ni kwamba uendelee kuliombea hili lango. Na jana tulianza kurudi nyuma kidogo tulipotoka tangu Alhamisi, tukasema ni muhimu sana kuiombea ardhi ya kwako, kwa sababu ardhi ni kitu ambacho ndio kimetubeba, ni kitu ambacho ndio tunakikanyaga, ni kitu ambacho ndio kimebeba kila kitu cha kwetu. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu, unapokuwa na maombi yako ambayo huwa unaomba, usisahau kuombea na ardhi. Nikasema ombea ardhi ambayo ni ya kwako unaimiliki, ombea ardhi ambayo mahali unajenga, ombea ardhi ambayo kuna mahali unafanyia biashara, kuna mahali umeweka vitega uchumi vyako. Ardhi yoyote ambayo unajihusisha nayo ni muhimu kuwa na tabia ya kuiombea mara kwa mara, kwa sababu ardhi ni lango. Ardhi huwa kuna vitu inabeba. Unaweza ukafika mahali ukakwama kwa sababu ya ardhi. Unaweza ukafika mahali vitu vikawa viendi kwa sababu ya ardhi imezuia. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapopita kwenye masomo kama haya, tunakumbushana umuhimu wa kuombea ardhi. Huo ndo msingi. Tunapoona lango, maana yake kumbukeni kichwa cha somo siku ya kwanza tulichopeana kinasema kwamba malango muhimu ya kuyaombea unapojiandaa kuingia kwenye msimu mpya. Hiko ndo kichwa kinachotuongoza. Hivi vinavyovizungumza ndo malango yenyewe, lakini cha muhimu tupo kwenye malango ya huu mwaka. Ni mwezi wa pili leo, tarehe ngapi? Tarehe tatu, nne, tarehe tatu, tarehe 3 ya mwezi wa pili leo tunakumbushana, bado tupo kwenye malango ya huu mwaka. Kwa kuna maeneo muhimu ya kuyaombea ili Mungu akusaidie kwenye huu msimu mpya. Kwa lango mojawapo la muhimu kuliombea unapojiandaa kuingia kwenye msimu mpya ni lango la ardhi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukazungumza kwenye lango la ardhi, na tamani tuweke kitu kinasema vifungo vinavyotembea vifungo vinavyotembea na ardhi, vifungo vinavyotembea na ardhi. Ni muhimu sana mtu wa Mungu tuone vifungo vinavyotembea na ardhi. Na hapa tutarudi nyuma kidogo ili tukae kwenye maana. Tukumbuke kesho tuna maombi maalum kwa ajili ya ardhi, lakini kesho tunaachilia sadaka. Hilo usisahau mtu wa Mungu, tunaachilia sadaka kwa ajili ya ukombozi wa ardhi. Jana tumeweka msingi na nikasema na leo pia tupate sehemu ya kuachilia msingi, na ziko prayer point mtumishi Jose atatuandalia hapo, tutapita nazo kwenye maombi ya ukombozi wa vifungo vinavyotembea na ardhi. Ardhi kama lango. Jana juzi tulizungumza ile Ijumaa na jana, kwamba ardhi kama lango. Ni muhimu kuitazama ardhi kama lango. Sasa viko vifungo vinavyotembea na ardhi. Kwa tunaposema ardhi kama lango, maanake kuna vifungo kwenye hili lango la ardhi vimekaa, na unakwama kwenye biashara, unakwama kwenye familia, utakwama kwenye ndoa, utakwama kwenye uzao. Inawezekana chanzo cha kifungo chako kimetoka kwenye ardhi, lakini sio kila kifungo kimetoka kwenye ardhi. Kwa tunaposema umuhimu wa kuombea, kwa sababu gani? Tunazungumza ardhi ni lango. Kwa hiyo viko vifungo huwa vinatokana na ardhi. Na kazi hapa watu wa Mungu, ili tuelewane, Unaweza ukapata shida kwenye ndoa, ukamlaumu mume au mke, kumbe shida sio mke wala mume wako, shida ni ardhi. Ziko ndoa zimevunjika, watu wa Mungu, watu walipojenga na kuhamia kwenye nyumba mpya, ndoa zikavunjika hapo hapo. Wako watu wamepata magonjwa walipohamia tu kwenye nyumba ile ardhi ya pale. Na jana nikakwambia sio ishu ya uzuri wa eneo physically, sio ishu ya uzuri wa eneo kwa macho hao unayoona. Kuna watu wanalia hapo Tandika, kuna watu wanalia. Wewe unatamani kupata frame, kuna watu wanalia hapo, mitaji yao imepukutika hapo. Kuna watu wanachia frame. Wewe unasema mimi bwana nikipata frame Tandika, nitauza sana. Ni kweli eneo ni zuri kwa macho, ukiliona limechangamka, watu wanapita. So unasema nikipata frame pale kuna mzunguko wa watu, ndio macho yako yanavyotazama. Lakini niwaambie, tumeomba na watu ambao eneo ni zuri kabisa kwa macho, lakini kiroho. Kwa tunapozungumza kwa habari ya ardhi, sizungumzi kwa habari ya macho haya tunayoyaona ardhi hiyo. Tunazungumza, anza kuitazama ardhi kiroho kwanza. Unataka kulima, ni kweli ile eneo lina rutuba, eneo uzuri, ita watumishi wa Mungu, funga na kuomba kwa ajili ya ile eneo kabla hujalima. Unataka kujenga, Mungu amekubariki, umenunua ardhi, kabla ya kufanya chochote, jamani, tuombe. Ndio maana tunakumbushana vitu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yani kabla ya chochote hujafanya kwenye ardhi, na hapa tumeenda mbali zaidi watu wa Mungu, kabla hujainunua, yani tu ile umeitamani kwa Mungu, ile ardhi mimi nataka nikaichukue, kabla hamjasainiana, haujapewa hata hati ya umiliki, anza mapema kuiombea. Kwa hiyo tunapokumbushana hivi watu wa Mungu vitu kama hivi, najua tumeombea sana ardhi, mara nyingi huwa tunaombea, lakini ninakukumbusha tena mtu wa Mungu, ni muhimu kuendelea kuiombea ardhi. Usiseme mimi nimeombea tangu mwaka jana nimeshakomboa ardhi. Ni sawa, ulikombea mwaka jana ardhi, lakini nafikiri shetani amelala, au nafikiri ulivyoomba shetani amekufa. Yupo anafanya kazi. Ni watu wangapi ambao umewakaribisha kwenye ardhi ya kwako? Ni watu wangapi ambao wamekanyaga kwenye eneo lako? Ni watu wangapi ambao wewe kipindi haupo saizi uko hapa? Ni watu wangapi wako kwenye eneo lako? Wote wanakuja kwa wema? Sio kila mtu anayepita anapita kwa wema. Hii tunajua issue ya watu kuchota mchanga. Unajua mchanga wako uko wapi saizi? Unajua ni nani ambaye amebeba sehemu ya ardhi yako ameipeleka wapi? Unaelewa? Kwa watu wa Mungu, haya ni maombi yani ambayo huwa hayaishi. Siku utakapoacha kuombea ardhi ni siku ambayo pengine umeondoka kwenye ulimwengu. Lakini kama unaendelea kuishi kwenye maisha haya, kama vile unaomba kila siku wakati wa kula, si unaomba kila siku wakati wa kula? Na ndo the same vile vile issue ya ardhi. Kwa nini usiseme niliomba jana, mbona jana niliomba nikala na leo siombi, nakula tu bila kuomba? Kama umuhimu wa kuomba wakati wa kulala, basi umuhimu unahitajika pia kuombea ardhi ya kwako. Ardhi ni lango, na nikakuonyesha jana vitu vinne vinavyopitishwa, vinavyobebwa na ardhi. Jambo la kwanza nikasema ardhi inabeba laana. Jambo la pili wasema ardhi inabeba vifungo, na mambo mawili tukayatenga, ingawa anaweza kuweko ndani ya vifungo au laana, nikasema tuyaweke peke yake ili tupate mzigo. Jambo la tatu tukasema ardhi inabeba magonjwa, ardhi inabeba mauti. Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Tunapozungumza habari ya magonjwa, unaweza ukawa wewe, inaweza ikawa mifugo ya kwako. Kila ukifuga mifugo inakufa, mifugo ina magonjwa. Tunapozungumza kwa habari ya mauti, tunazungumza habari ya mauti ya kiroho, mauti ya kimwili. Mauti ya kiroho maana yake nini? Uko kwenye eneo ambalo nguvu ya kuomba una. Unakanyaga kwenye ardhi ambayo ulikuwa unafunga wewe, ulikuwa unaweza kufunga hata tatu kavu, lakini kuna eneo ukienda nguvu ya kufunga hauna, hauko nayo. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 5, Kuanzia ule mstari wa kwanza, Yesu alipokutana na yule jamaa mwenye pepo alikuwa kama kaburini, Biblia anasema yale mapepo yalimuomba Yesu, anamwambia hivi, usitupeleke nje ya mipaka ya nchi hii. Kwa nini mapepo yaliomba usitupeleke nje ya mipaka ya nchi hii? Manake tuna umiliki wa kiuhalali kwenye mipaka hii. Kwa mapepo yanaweza kawa na umiliki wa kihalali wa eneo. Nini kinawapa umiliki? Kuna vitu vinaweza vikafanyika vikatoa umiliki kwa nguvu za giza. Yesu akasema, kwa hiyo nyinyi hamtaki kwenda. Ndio yakaomba, yakasemaje? Tunaomba tuwaingie wale nguruwe. Kwa nini aliomba? Yalijua ya kwamba kuna eneo tukienda hatutakuwa na umiliki. Hilo eneo pengine ndio watu wanafunga na kuliombea. Hilo eneo linaombewa kila kukicha. Mapepo yakifika huwa yanaelewa hili eneo sio letu. Yakifika yanaungua kwenye hilo eneo. Kwa nini? Nguvu ya kuiombea ardhi. Kwa maana hiyo, usipoiombea ardhi ya kwako unayofanyia biashara, unayofanyia kazi, unayofuga, unayolima, uwe na uhakika mapepo yataomba, tunaomba tupige kwenye ile ardhi, kama ilivyoomba kuingia kwenye nguruwe. Yatasema tunaomba, kama ilivyosema, tafadhali usitutoe nje ya mipaka hii. Ngoja tusome huo mstari, kitabu cha Marko, kitabu cha Marko, ili tuone umuhimu wa kuombea ardhi, watu wa Mungu. Kitabu cha Marko, kitabu cha Marko ule mlango wa 5. Marko mlango wa 5. Kitabu cha Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5. Marko mlango wa 5. Tasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi na kuendelea. Marko mlango wa 5 anasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga hata kwa minyororo. Swali, kwa nini yampeleke makaburini? Ni ishu ya eneo, ni ishu ya ardhi, yana uhalali. Hivi mnasikia ishu ya makaburini? Ni ishu ya eneo. Ni makaburi ni ile, ni ardhi iliyobeba makaburi. Kwa nini unasemaga lile eneo waga ni baya? Kwa nini hili pepo lisikae sehemu nyingine likawa linakaa makaburini? Why lichague lile eneo? Tunazungumza eneo ambalo limetawaliwa na mauti. Angalia, makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Huu mstari wa 9 kuna lango la jina tunakuja kujifunza. Huu mstari wa 9 tuachane nao. Mstari wa 10 anasema akamsihi sana asiwapeleke nje ya nini? Ya nchi ile. Haya ni mapepo yanaomba, usitupeleke nje ya nchi hii. Wapendwa, nchi manake ni ardhi. Manake anasema hivi, usitupeleke nje ya ardhi hii. Kwa nini? Hii ardhi tuna uhalali nayo.
Manake kuna vitu imetupa hii ardhi, tumeingia nayo mkataba, yani tunaimiliki kiuhalali. Kwa hiyo tunakuomba, nguvu zetu zipo kwenye ardhi hii. Sasa pata picha hii ardhi, wewe ndio unaenda kuinunua kwa hela yako mwenyewe, kwa hela yako mwenyewe ndio unaenda kuinunua ili ujenge. Na ninakwambia mtu wa Mungu, sio ishu ya uwezo ulionao kujenga. Ardhi inaweza ikakukataa. Biblia inasemaje? Mungu alimwambiaje Kaini? Alimwambia hivi, ardhi ikukatae. No matter una nguvu za kufanya biashara, ardhi ikikukataa, hakuna biashara ambayo itafanikiwa kwenye mkono wako. Sio ishu ya bidii ulionayo kwenye biashara, ardhi ikikukataa, hakuna biashara itakayostawi kwenye mikono yako. Unaweza ukaenda kufanya biashara za watu wengine zikasimama, lakini sio ya kwako. Unaweza ukawasaidia wengine wakaenda, lakini sio wewe. Na ndio maana angalia mawazo yale yale ulionayo ya biashara, ni mangapi unawapa watu wengine kwenye eneo lile lile, wenzako wanaenda, wewe umekwama. Ardhi haiko upande wako, maanake ardhi haikusapoti. Anasemaje? Usitupeleke nje ya mipaka hii. Maanake nini? Hapa ndo tunawalainapo, tumeambiwa habari za huyu. Tumesoma jana kitabu cha Yeremia ule mstari wa 22, mlango wa 22 mstari wa 29. Anasemaje? Nchi, nchi, nchi imeitwa mara tatu ardhi. Anasemaje? Andika habari za mtu huyu. Vitu vitatu. La kwanza, hana uzao. Jambo la pili, anasema hakuna mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ni muhimu sana watu wa Mungu. Narudia tena, ni muhimu mno. Hatujadili uwezo ulionao, ni kweli una uwezo, lakini vita ya kwako haipo kwenye ishu ya uchumi, kumiliki fedha kwenye mkono wako, ipo kwenye ardhi. Kwa kinachopambana na uchumi wako sio wewe usipate hela, mikono yako imefunguka kupata hela, ila ishu ardhi haiko upande wako, ardhi haikusupport. Kuna ardhi ya Eden na ardhi nje ya Eden. Someni kitabu cha Mwanzo leo mtaelewa. Kuna Adamu aliyeishi Eden, alafu mtafuteni Adamu aliyeishi nje ya Eden. Napozungumza Eden ni eneo, Eden ni ardhi. Mungu alipoumba ulimwengu akatenga kipande cha eneo kinaitwa Edeni, akamweka Adamu aishi. Adamu alipokosea, Biblia inasemaje? Mungu alimtoa Adamu nje ya eneo la Eden, alafu akaweka na walinzi. Kwa hiyo kama Adamu angeingia Eden na kula matunda ya mti wa uzima, Adamu asingekufa ingawa ametenda dhambi. Kwa ni ishu ya eneo, sio ishu ya uovu wa Adamu. Na ndio maana pamoja Adamu aliwekwa nje ya Eden, ilimhitaji Mungu aweke walinzi ili kulinda njia ya kwenda kwenye kipande cha ardhi ya Eden. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Akasema Mwalimu Sanga, mbona unasema vitu vya kwako? Ngoja tusome. Fungua kitabu cha Mwanzo nikuoneshe. Kitabu cha Mwanzo nikuoneshe, mtu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kuoneshe kitu hapa, mtu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa pili, wewe kuoneshe kitu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Nitasoma kwa kurukaruka kwa sababu ya muda. Ukipata nafasi utasoma wewe mlango wote, utakusaidia. Ukisoma ule mstari wa kwanza anasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika. Mbingu na nchi, mbingu na ardhi zikamalizika. Kwa Mungu akaumba mbingu, akaumba na ardhi. Alafu anasema hivi mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Narudia tena, wewe ni sosi, wewe ni ardhi, usisahau hilo. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni ardhi. Kabla hujaanza kuiombea, kumbuka na wewe mwenyewe umetoka kwenye ardhi.
Anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Okay, twende mstari wa 15. Anasema hivi, Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden. Mbona yuko kitu eh? Alafu asemaje? Ailime na kuitunza. Nini? Ardhi. Lima na kuitunza ardhi. Kama kuna kazi ambayo ya kwanza Mungu alimpa mwanadamu ni kudili na ardhi. Ndio kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza duniani, zile wanasema economic activities kubwa, kazi kubwa duniani ni kilimo, ndio kimebeba uchumi wa dunia. Ardhi. Angalia, akasema lima na kuitunza. Alafu mstari wa 16 asemaje? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu akuumba, mwana, kwa mara ya kwanza kifo ndo kinatajwa. Mungu akuumbaga kifo, wanasemaga siku zote kifo kilikuja kama adhabu. Mungu alituumba tuishi milele, hiyo ndo Mungu alipotuumba, na ndio maana miaka ilikwenda na pungua pungua. Kisoma kipindi cha Adam utakuta kuna watu waliishi hadi miaka 900 huko 969, ikaenda 700, ikaja 600 kipindi cha kina Nuhu, ikaja 500, ikaja 300 pale kina babake kina Tera Ibrahim pale 300 alienda 200, wakaja 175 kina Abrahamu, wakaja mpaka tulipo sasa ni miaka 70. Ukiwa na nguvu unaenda miaka 80 hadi 90, inategemea na uhusiano wako na Mungu na baraka za Mungu alizokupa. Kwa hiyo Mungu anamwambia hivi, nimeweka kwenye hii bustani, kwenye ardhi, na kuomba lima hii ardhi, itunze hiyo ardhi. Alafu akampa maagizo, akamwambia kwenye hii ardhi nimekuwekea miti mikubwa miwili. Kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini kuna mti wa uzima. Shika hii miti miwili, mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima. Akamwambia maisha yako yote mwanangu, kula matunda ya mti wa uzima, ila matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya ninakuomba usile. Mungu anamwambia Mungu. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu kama hutaki nile, kwa nini uliuweka kwenye bustani ya Edeni? Lakini aliuweka na alimwambia na alimuonesha mti ule pale upo katikati ya bustani, ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya na una matunda mazuri, na akayaona, akaambiwa hivi, usile matunda ule mti, ila matunda ya mti wa uzima kula. Matunda ya mti wa uzima yalikuwa ni matunda ambayo yalikuwa yanamuongezea uhai. Utakuja kuona kule chini, yalikuwa yanamuongezea uhai. Anapokula Adam na Eva alikuwa anaendelea kupata uhai. Sasa Adam, mstari wa 20, Adam, okay, mstari wa 19, Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Unaona sosi ya ardhi, wanyama wametoka kwenye ardhi. Ni kitu gani kwenye ulimwengu hakitoki kwenye ardhi? Ni kitu kipi? Okay, tuanze kuangalia tulijengo lenyewe hapa. Okay. Huo ukuta ni mchanga, ardhi. Hiyo mbao ni mti umetoka kwenye ardhi. Hizo bati ni madini yapo chini kwenye ardhi. Benchi hapo tulokalia ni mti umetoka kwenye ardhi. Si unaelewa na watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamletea Adam ili aone atawahitaji kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Adam akawapa majina hao wanyama. Okay. Twende kwenye mlango wa tatu tuone kitu hapa. Mlango wa tatu. Mlango wa tatu. Mlango wa tatu. Mlango wa tatu. Mstari wa kwanza anasema hivi, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Ni ishu ya eneo. Nazungumza ardhi, nimekwambia vitu viwili jana. Ni ishu ya ardhi physically, ni ishu ya ardhi spiritually, ni ishu ya ardhi kimwili, ni ishu ya ardhi kiroho. Unaweza ukamiliki ardhi kimwili, usimiliki ardhi kiroho. Ni kweli ile eneo ni la kwako kimwili, tunajua wewe ndio la kwako, haki unayo wewe, lakini ardhi kiroho kuna wengine wanaimiliki na wanaifanyia kazi. Adamu alipomkosea Mungu Eden, jambo la kwanza Adamu, umiliki wa eneo kiroho uliondoka. Kimwili Adamu yuko Eden, lakini kiroho Adamu hayuko Eden. Na ndio maana Mungu aliposhuka Eden, Mwanzo 3:9, swali la kwanza lilomuuliza, kuna sehemu nilikuweka. Mwanzo 2, nimekuweka Eden, mwanangu uko wapi? Ni ishu ya eneo. Tunapozungumza sizungumzi haki ulionao pale nyumbani kimwili, tujiulize hilo eneo ni la kwako kiroho. Nani anatawala wewe ukilala kwenye hilo eneo? Ndio utajua la kwako sio la kwako. Hilo eneo wachawi wanaingia na anakutesa, sio lako. Kama lingekuwa la kwako, hakuna mchawi anaweza kukatiza kwenye eneo la kwako. Kama ni la kwako, unasemaje mimi nateswa na vibwengo usiku? Maanake wana uhalali na hilo eneo. Mapepo amesema hivi, usitupeleke nje ya mipaka hii. Kwa nini mapepo yaogope? Kwa hiyo wachawi na mapepo na majini, huyu anaogopa maeneo ambayo anaumiliki kiuhalali. Kwa hiyo ukiona wewe eneo lako mara kwa mara mashambulizi yanapita, jiulize ishu ya umiliki wa hilo eneo kiroho, sio kimwili. Ni kweli una hati ya kwako na, lakini kiroho haulimiliki hilo eneo. Kwa Mungu tunakumbushana. Mungu anamwambia Adamu hivi, Bwana akamwita Adamu akamwambia uko wapi? Ni swali, sio kimwili, kiroho. Adamu alikuwa hapo Eden. Kwa nini Mungu amuulize uko wapi? Bwana Mungu akamwambia, okay, mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Okay, mstari wa 13 Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili uliofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu wewe umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa nyoka akalaaniwa. Mstari wa 16 mwanamke akalaaniwa. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidisha uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Someni hizi laana mbili za mwanamke na nyoka, someni vizuri. Mungu alipomtazama nyoka alimlaani direct, moja kwa moja. Akamwambia, aliongea na nyoka, nyoka umekosea, utakwenda kwa tumbo, utakula mavumbi. Mungu alipomgeukia mwanamke aliongea na mwanamke moja kwa moja, mwanamke umenikosea, tamaa yako itakuwa kwa mumeo, utazaa kwa uchungu, naye atakutawala. Na kupeni homework hapa watu wa Mungu, tuangalie Mungu alivyoenda kwa mwanaume. Mungu hakuongea na mwanaume, hakumtazama mwanaume hivi kuongea naye. Ngoja nikuonesheni kitu, angalieni mstari wa 17, angalieni hiki kitu, mstari wa 17. Ngoja nikuonesheni hiki kitu, tuone laana ya Adam. Mwanzo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 17. Ngoja nikusome. Anasema hivi, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao na alikuagiza nikisema usiale. Anasemaje hapo? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ona hicho kitu. Jambo la kwanza anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Okay? Hauoni kitu watu wa Mungu? Yaani Kuna uhusiano gani? Mimi Adam tena sikuwepo, mke wangu ndo amesababisha. Kwa nini Mungu ameilani ardhi kwa Adam? Kwa nini asingedili na Adam moja kwa moja? Mwanamke Adamu hayupo, Adamu hakuwepo, yupo kwenye shughuli zake. Mwanamke amekutana na nyoka, mwanamke amedanganywa, kala tunda, kachukua tunda kampa mumewe akala. Na ndio maana Mungu hakuanza kudili na Adam, alianza kudili na nyoka aliyemdanganya mwanamke, akaja kudili na mwanamke aliyedanganywa, alafu akaja kwa Adam. Alipofika kwa nyoka, Mungu alizungumza na nyoka, akamwambia nyoka, adhabu inakuhusu wewe nyoka. Alipofika kwa mwanamke, adhabu ilimuhusu mwanamke, yani uchungu anausikia mwanamke mwenyewe. Alipokuja kwa Adam, kwa sababu ndiye aliyepewa ardhi ili aisimamie, aimiliki. Kwa sababu wewe Adam, nimekupa Edeni uilime na kuitunza, umeacha milango iko wazi, sitadili na wewe, ila nitazungumza na ardhi idili na wewe. Sidili na wewe Adam, ila ardhi ninaizungumzisha idili. Kwa ardhi ikaanza kudili na Adam maisha yake, na mpaka leo Adam anadili na ardhi, inadili naye. Alisemaje? Ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Alafu angalia, anasema hivi, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambayo alikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Jana niliwaambia kuna vitu viwili vya muhimu sana kwenye ardhi vinavyotengeneza vifungo. Vinaweza vikawa vingi, ila nikakupa viwili vikubwa. Cha kwanza nilikuambia matamko na maneno. Maneno ndio yanatengenezaga laana. Mungu anaitamkia hii ardhi, anaambia vi Adam, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Matamko. Alafu anasema akamwambia, nakuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mstari ule wa 19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Alafu tuone sasa kilichofuata. Mstari wa 21, Bwana Mungu akafanyia Adam na mke wake mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Sasa asije akanyoosha, angalieni watu wa Mungu, asije akanyoosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Na kitu pamoja alikuwa na laana, lakini pale bustanini palikuwa na mti wa uzima. Ameambiwa atakufa. Kama Adam angekuwa makini, angewahi kula tunda la mti wa uzima, ile laana isingefanya kazi kwake. Si unaelewa watu wa Mungu? Yaani hivi ni namna ambayo Mungu huwezi kumdefine ya namna alivyo. Na Mungu akasema sema huyu jamaa simesema atakufa huyu, lakini nilimpa kwamba awe anakula matunda ya mti wa uzima. Sasa bado yupo kwenye eneo lile lile, nafanyaje? Kwa eneo linaweza likakusaidia baadhi ya laana zifanye kazi. Na ndio maana unaweza ukawa na mapepo ukaenda eneo ambalo lina nguvu za Mungu, wewe unaanguka bila hata kuombewa. Ishi ya eneo. Mwakasege anafanyaga semina pale, eneo linaombewa, semina imeisha, watu wanajikatiza, wanaanguka. Ni ishu ya eneo. No matter una vifungo, kuna eneo ukienda unasikia uwepo wa kuomba huku ndani hata kama sio muombaji. Kuna eneo pia ukatiza hata nguvu ya kuomba huna. Kwa ni ishu ya vifungo vyo kwenye eneo. Mungu amemlaani huyu jamaa, anasema Adam utakufa, lakini stili bado yuko ndani ya ardhi ya Eden. Kwa hiyo kama angekuwa makini, pamoja na laana aliyokuwa nayo, kama angenyosha mkono na kula tunda, ni Mungu amesema, sio mimi. Amesema hivi, angalia, kwa kujua mema na mabaya, sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Katoka kulaaniwa huyu mtu, lakini yupo kwenye eneo ambalo linamruhusu pamoja na laana aliyokuwa nayo akaishi. Sasa ina depend unakaa kwenye ardhi iliyobeba nini. Ndio ninachozungumza. Ulikuwa na mawazo mazuri wewe ya biashara, mazuri mno, tangu ulipohamia kwenye ule mtaa una tena mawazo ya biashara. Issue sio kuwa wewe na mawazo, issue ni eneo limepoteza mawazo. Hilo eneo haliruhusu watu kuendelea, haliruhusu watu kuji. Na ndio maana ukiwa unaomba watu wa Mungu usisahau kuombea hali ya hewa, hali halisi ya ule mtaa unaoishi. Usisahau, kwa sababu kuna kifungo kitakufunga. Narudia tena kama nilivyosema jana, sio ishu ya wokovu ulionao, ni ishu ya eneo limebeba nini. Adamu analaana huyu. Mungu akasema huyu jamaa analaana, lakini eneo analokaa asije akatwaa mti akala. Angalia nini kilifuata. Kwa hiyo mstari wa 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika ardhi ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Muona kitafanyika hapo? Pamoja na laana, lakini ili laana ifanye kazi lazima nimtoe kwenye hii ardhi ya Edeni. Biblia inasemaje? Akamtoa akampeleka kwenye ardhi nyingine kau, ili laana yako ifanye kazi. Kwa sababu ukikaa kwenye ardhi ya Edeni, hii laana inawezekana isitimie sana, na utakapoenda kula matunda ya huu mti, alafu angalia Mungu alichokifanya. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi nyingine, so hii ya Eden hii hautakufa humu ndani, kwa sababu huku ndani Eden hakunaga kufa, huku ndani Eden hakunaga njaa, huku ndani Eden hakunaga matatizo, huku ndani Eden hakunaga magonjwa, Eden hakunaga misiba. Sasa ukikaa humu una laana. Hii laana inaweza isipate utimilifu kwa sababu ya hii ardhi ulioko. Kwa hiyo ili ardhi ili laana itimie na kupeleka kwenye eneo ambalo litaruhusu laana itimie. Na maana kwamba mtu wa Mungu, ina depend eneo ulilopo limebeba nini, sio nguvu na bidii ulionayo ya biashara. Kumbuka kuombea eneo lilobeba biashara yako. Biashara inaweza kazuiliwa na ardhi, ingawa unafunga na unaomba na unatoa na sadaka. Usipojua tekniki ya kuiombea ardhi iliyobeba vitu vya kwako, utakuwa unapiga maktai mara kwa mara, mara kwa mara. Nafunga sana, naomba sana, lakini vitu haviendi. Wewe mwenzako amekaa kwenye nini? Mungu akastuka, hapa ardhi inaweza ikamsaidia huyu baba akachelewa kufa, akamwambia na kutoa. Na kitu cha ajabu ambacho Mungu alinistaajabisha sana, angalia. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Jambo la kwanza, Mungu alimtoa Adam kwenye ardhi ya Eden. Angalia kingine cha ajabu, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki mwa bustani ya Eden, walinzi, wasimamizi. Anasema hivi, na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia iendayo kwenye mti wa nini? Usiko kitu. Huyu ni Mungu anafanya haya. Huyu ni Mungu. Wewe mara ngapi umeomba malaika wakae kwenye eneo lako walinde? Mara ngapi umeombea hayo maombi kwamba Mungu naachilia malaika wa ulinzi kwenye mipaka ya eneo lako, kila kibwego kikikatiza hapa usiku aone kuna moto? Wewe mara ngapi umeweka? Mungu muumbaji wa mbingu na nchi amemtoa Adam kwenye ardhi ya Eden, na bado Mungu akaweka walinzi. Mungu akaweka na walinzi. Wewe mwanadamu hata mlinzi wewe. Mungu ambaye ana uwezo kusema msiingie akaweka walinzi. Wewe mara ngapi kwenye maeneo yako umeweka ardhi, umeweka walinzi wasimame kwenye hiyo ardhi? Walinzi maana yake nini? Alikuwa anaweka mpaka kwamba Adam usije ukavuka. Kwa inavyotuonesha ni kwamba kama lilikuwa eneo liko hivi, manake kulikuwa kuna access ya huyu jamaa Adam. Kama Eden ilikuwa iko hapa, hapa ndo Eden.
Yaani manake ujamaa alitolewa nje ya ardhi kipande hiki. Hiki kipande manake huku ndani ndo Eden spirit. Tunapozungumza Eden manake ni spiritual position, nafasi ya kiroho. Huku ndani kuna neema, huku ndani hakuna misiba, hakuna shida, hakuna njaa, hakuna mateso, hakuna vifo huku ndani. Kwa hiyo ili nimdhibiti huyu jamaa lazima nimtoe, nimpeleke kwenye ardhi huku nyingine, kipande kingine. Lakini angalia huyu mtu nimemweka huku, anaweza akavuka akaja kwenye hiki kipande huku. Kwa hiyo akiingia huku sio ishu ya laana aliyokuwa nayo, akiingia huku ni ishu ya ardhi aliyoikanyaga, inaweza kumsave na kumsaidia. Kwa hiyo ili nihakikishe huyu jamaa huku haingii, akaweka makerubi hapa wanaolinda hiki kipande, walinzi, ya kwamba huyu Adamu huruhusiwi kuja huku. Kwa nini? Unaweza ukaja huku pamoja na laana ulionayo, ardhi inaweza ikakusaidia. Sasa neema ya Mungu kwamba hii ardhi imebeba vitu vizuri. Wewe sasa tujibadilishe sasa. Eden hii jifanye ndio wewe, wewe ndio Eden. Wewe ndio Eden. Mungu amekupa neema ya biashara, amekupa neema ya kazi, amekupa neema ya uzao, amekupa neema ya watoto, una mawazo mazuri, wewe una nguvu ya maombi, yani unafunga, nguvu ya kufunga unayo, wewe ndio Eden. Sasa wewe sasa unatoka Eden ndio unaenda unaingia huko. Uwe na uhakika hii ardhi haiwezi kuwa upande wa kwako. Kama the same Adam akija huku ardhi inamsaidia. Kama hii ardhi ina vifungo, manake ni vice versa hapa. Wewe ni Edeni, una nguvu za Mungu, ni muombaji, lakini ukiingia huku amen. Yako makanisa unaenda ukikanyaga tu hivi unajikuta yani kukavu, kukame, kukame. Ukikanyaga tu. Na wewe kama mtu ambaye anazunguka kwenye huduma utakuwa unaelewa. Kuna eneo tu ukifika ile tu ile presence of God unaiona, una feel huku ndani kwa sababu kuna nguvu za Mungu. Ni issue ya Yakobo alipolala kwenye ile ardhi. Akasema hakika hapa ni lango la mbinguni. Hata kuomba hajaomba, alilala. Lakini akasema hapa ni lango la mbinguni. Kama angeomba ingekuwaje? Hajaomba tu, ameona malaika wanapanda, hajaomba. Lakini kaona malaika wanapanda na kushuka. Hajaomba. Kama ukiomba hilo eneo, hiyo vita yake inakuwaje? Wao malaika watakoshuka hapo inakuwaje? Ni issue ya ardhi, watu wa Mungu. Kwa tunapozungumza haya mambo watu wa Mungu, tunataka tukuoneshe ni namna gani ni muhimu wa kuiombea ardhi ya kwako. Na nikasema haya sio maombi ya kusema niliomba jana, niliomba juzi. Siku utakapoacha kuombea ardhi, siku ambayo umeondoka kwenye ulimwengu. Kwa sababu ardhi ambayo wewe unapita, yule anapita, yule anakuja, yule anaenda, kila mguu kuna kitu umebeba. Usipokuwa na tabia ya kuombea ardhi ya kwako, kila mguu utakaoingia huku Eden unaweza ukawa unaachia vitu vibaya. Manake nini? Manake tunataka tuitengeneze hii Eden. Weka na walinzi hapa, weka na makerubi. Sio tu makerubi, Mungu aliweka hadi upanga wa moto hapa, ulikuwa unakaa unazunguka pande zote. Kwa nini? Mtu usije ukaingia kwenye ardhi ya huku. Huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sisi tunaelewana watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia ile ardhi ya nje ya Eden ilikuwa imebeba vitu gani? Cha kwanza, ardhi ya nje ya Eden ilikuwa imebeba mauti. Kwa nini? Hapa kuna vifo. Mungu alimwambia hakika utakufa. Ila laana kubwa ambayo Mungu alimwambia Adam, Adam, kwa kuwa umekula matunda ya mti ambao nimesema usiale, hakika utakufa. Sasa ili hii mauti, ili hii laana ifanye kazi, ndio Mungu akamtoa mwanadamu Eden, akampeleka nje ya Eden. Nini? Huku nje ya Eden, Adamu ndo akaenda akapata watoto. Akampata Kaini na Abili huku nje ya Eden. Kaini na Abili hawakuzaliwa ndani ya Eden. Kaini na Abili walizaliwa nje ya Eden, kwenye ardhi ambayo ina nini? Ina laana. Moja ya laana ni mauti, lakini laana nyingine ilikuwa ni kula kwa jasho. Ilikuwa laana nyingine, kula kwa jasho. Haya yote yalienda kutimia. Ngoja tumalizie mlango wa 4. Muda wetu umeisha, tumalizie mlango wa 4. Tumalizie ule mlango wa 4. Nikuonesheni hapa kitu, watu wa Mungu. Baada ya Mungu kuweka makerubi hapa, Jamaa akawa anaishi kwenye hiki kipande. Kwa nini aliwekwa kwenye hiki kipande? Aliwekwa hapa ili sasa utimilifu wa hizi laana zitimie kwenye hii ardhi. Mlango wa 4, Adamu akapata watoto, akapata uzao. Angalia mlango wa 4 mstari wa kwanza. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa nini? Wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Kwa nini Kaini ambaye alipewa kudili na ardhi sadaka yake ilikataliwa? Why? Kwa nini? Kwa nini? Tunaambia hivi, Kaini alikuwa mkulima wa ardhi, Adam nani, Habili alikuwa mfugaji. Okay, tuache, tutakuja kuzungumza siku nyingine. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake kwa kutamani. Bwana akamwambia Kaini, ona Bwana Bwana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea mlangoni. Dhambi ipo, unaishi kwenye eneo lenye laana. Kuwa makini eneo uliloishi, hujakosea wewe. Niliwaambia moja ya kesi study ambayo tunatumia kwenye maombi ya kuongoza familia na uzao ni hii. Dhambi ametenda Adam, anakuja kupewa onyo mtoto. Kaini hakuhusika. Hawa jamaa walikuwa Edeni huku, wao ndio walokosea. Baba zetu walitenda dhambi wala hawako, sisi tumebeba maovu yao. Kaini na Habili watu wa Mungu hawakuwepo, hawakuzaliwa. Wakati jamaa wanaishi huko wamefukuzwa, Kaini na Habili hawajazaliwa. Kaini na Habili wamekuja kuzaliwa wakiwa huku nje ya Eden. Na pengine kama hawajapewa historia na baba zao kwamba tulikuwa Eden, hawawezi kuelewa kwamba wazazi wetu walikuwa mahali, hawawezi kuelewa. Lakini angalia, anaambia hivi, ardhi mliopo ina laana, ardhi imelaaniwa. Mungu anaambia Kaini hivi, Kaini, dhambi inakutamani, inakuotea. Anasema hivi, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Nazungumza kwa habari ya lango la ardhi. Dhambi iko mlangoni, kwenye lango la ardhi. Hiyo ardhi mliopo ina laana. Baba yako na mama yako walinikosea wakiwa ndani ya Eden, nikailaani hiyo ardhi. Na kitu kimojapo, ile ardhi ina vifo, ina mauti. Kwa hiyo hii dhambi inakutamani Kaini mwanangu, mbona una ghadhabu? Kama ukitenda vema utapata kibali. Angalia, Biblia inasema hivi, dhambi nayo inakutamani. Yaani kuna ardhi zinakutamani uzifanyie biashara, zinajua wewe umeokoka, kwa hiyo zinakuwa wewe sehemu ya kukubana, wewe kachukue mkopo, wewe mfungua pale, wanakupeleka na site kabisa. Unaona pale Davis Corner kulivyokaa, si unaona pale ni round about, kuna mzunguko wa watu, mahali pa mjini ni pazuri kama bwana wangu waonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi, ardhi na zama poza. Niliwaambia jana, sio uzuri wa eneo ili ufanikiwe kibiashara, ni issue ya ardhi imebeba nini ili ufanikiwe kibiashara. Dhambi iko inakutamani, inakuotea. Anasema hivi, ardhi inakutamani. Niwaambie watu, kuna watu mnatamaniwa na ardhi hapa kupita maelezo, kwa sababu wanajua ukija kanisani tandika, unawadufua, unawapiga. Anasema anyway, tupige na sisi tunakupeleka kwenye eneo letu ili tukutaiti vizuri, tupige tu, sio kwenye ardhi yako tandika. Ukienda pale imani una nguvu za kuomba. Ile nguvu ya kuomba wewe ukiwa pale imani ndio iko nyumbani. Tunakutamani, ardhi inakutamani. Sema huyu mama nikimkamata huyu nikimkamata nita. Wanakupeleka kwenye mikopo, unachukua mkopo wa kwanza, mkopo wa pili, mkopo wa tatu, wanakuonyesha pale, tandika frame nzuri kabisa pale kwenye mzunguko wa watu, unachukua mzigo wako unaweka pale ndani, ba uliwasema sawa, tulikutamani muda mrefu sana, mzigo umekata, faida uione.
Angalia, anaambia hivi, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Kaini akashindwa kuelewa. Biblia anasemaje? Laana ya kwanza ya mauti ikatimia. Kwa nini? Kaini anainuka anamuua ndugu yake Habili. Ardhi imebeba mauti, mauti ambayo baba ndo alipewa ile laana kwamba utakufa. Kwenye Mwanzo 3:17 pale utasoma utaona 17 hadi 19, Adam anaambiwa, Adam utakufa. Ardhi ikasikia, ikabeba mauti, ikabeba kula kwa jasho. Angalia alipotolewa kapeko, hii ardhi imebeba mauti. Mauti sasa ikaja kwa mtoto wake anaishi kwenye hii ardhi, ikasema Kaini, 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 una ghadhabu, dhambi inakuotea kwenye ardhi, angalia usifanye hiyo kitendo. Kaini hakuelewa, akamuua ndugu yake Habili. Alipomuua sasa, watu wa Mungu, angalie, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako Habili? Yuko wapi ndugu yako? Akasema, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Au jamaa alikuwa jasiri sana. Sikia mjibu Mungu. Anambia, kwani mimi mlinzi wa ndugu yangu? Anamjibu Mungu hivyo. Mungu anasema, kumbe ngoja sasa. Angalia kitu ambacho kiliendelea. Anasema, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka wapi? Kaini akazidi kulinajisi hili eneo, akaua. Kwa mara ya kwanza duniani tangu dunia iumbwe, dunia ardhi inapokea damu ya mtu. Ndo hapo, kwa sababu Habili ndiye alikuwa mwanadamu wa kwanza kufa, ardhi ikapokea damu. Mungu akaghadhibika, akasema, Kaini, Kaini, umefanya nini? Umemwaga damu kwenye ardhi. Niliwaambia ile Alhamisi na Ijumaa, kama kuna pointi kubwa kwenye maisha yako, usiruhusu ukamwaga damu za watu kwenye ardhi kwa namna yoyote ile. Okay, inawezekana hata za wanyama za kafara usiruhusu. Usiruhusu kufanya ibada za kuchinja kwenye ardhi, kwa sababu ardhi ina kawaida ya kudai damu. Na ndio maana nimewambia ziko familia, kuna watu wanakufa mpaka leo hii, wanakufa mmoja mmoja. Chanzo huko zamani walikuwa watu wakifanya ibada za kuchinja, wakaja wakaokoka. Walipookoka wakazuia kufunga huu mlango ambao ardhi ilikuwa inapokea sadaka ya damu. Kwa ardhi imeinuka, inawatamani, inawatamani. Kwa hiyo inaanza kudai fidia kila mwezi ambao nyinyi mlikuwa mnachinja sadaka. Si mlikuwa mnachinja mbuzi, si mlikuwa mnachinja ng'ombe, sasa hizi si mmeokoka, hamchinji tena. Ardhi inaanza kuwadai kilazima. Na ndio maana kila mwezi lazima kuwe adondoke mtu. Naanza kujiuliza why, why? Kuna mzee wa kanisa hapa hapa Tandika alinichukua siku tukaenda kwenye familia yao. Ilikuwa ni issue ya kufa. Wanakufa sasa, wakaita kama kikao cha familia, watu tunazungumza kwa habari ya ile somo la ukombozi wa familia na uzao. Tunazungumza zungumza, akasema sisi ndio tunakufa sana, tunakufa sana. Kwa hiyo hebu mtumishi zungumza kitu bwana, kwa nini tunakufa sana? Kabla kufa ni mapenzi ya Mungu, ila sasa tufanyeni sasa. Nikamwambia sasa kuna mzee mmoja sana wa ukoo ameenda mtu mzima. Nikasema sasa tujadiliane, tuzungumze. Tuorodheshe watu waliokufa. Wakaanza kutajwa pale moja moja pa wakafika kama 12 au 13. Alafu tukasema okay, tuanze kumjadili mtu wa kwanza. Huyu alikufa tarehe ngapi? Alikufa tarehe hii mwezi wa 5. Wa pili alikufa tarehe hii mwezi wa 5. Wakajikuta wote wameondoka mwezi wa 5. Kitu ambacho hawakuwaza wala hawakufikiria. Ndio maana hii kesi hata kama Mungu anawapenda lakini mwezi mkaondoka wote mwezi mmoja, nendeni chunguzeni. Walipochunguza familia yao ni ukoo wa kichifu, ambaye huyo chifu ndo alikuwa mtu ambaye kuhani wa kutoa wa kufanya kafara za kwenye familia na ukoo. Chifu kafa. Asilimia kubwa walikuwa wanafanya mambo wengi ndio wamekufa. Kwa asilimia kubwa walioko kwa ndani wameokoka. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kufanya vile vitu. Kwa ardhi ikainuka anaanza kuwadai kilazima. Biblia inasema damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Ngoja nimalizie nikusomee kitu ambacho Mungu alikitamka hapo. Mstari wa 10 anasema, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka ardhini. Basi sasa angalie, umelaaniwa wewe katika ardhi. Unaona sentence? Kwa hiyo Kaini, Adam alikosea, ardhi ikalaaniwa. Mtoto anakuja kukosea zaidi, inapigiliwa nyundo nyingine kwenye ardhi. Watu wanaoishi hapa na kwa vizazi vya Kaini vinakuwaje? Kwa sababu kuna laana ya babu, kuna laana ya baba, wote wameikosea, ardhi imelaaniwa. Babu ameleta vifo, Babu ameleta kufa kwa kukula kwa jasho. Baba ameleta laana ya moja kwa moja, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Halafu anaambiwaje? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Angalia watu wa Mungu, cha ajabu sana, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Maanake anaambia hivi, ardhi ikukatae siku zote za maisha yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Ni muhimu, ni muhimu. Narudia tena, ni muhimu. Sio kwamba uliombea jana ndio usiombe tena. Update kila siku, kila siku. Ukitoka pale mwambie Mungu, ninaondoka, naweka walinzi kwenye mipaka ya eneo langu, asikatize mchawi wala kibwengo. Yeyote ambaye atakuja na maneno ya hila kutamka kwenye hii ardhi, hii ardhi imkatae. Akija mtu ambaye anakuja na nia mbaya, Mungu muumbue hadharani, kama kuganda na agande hapa hapa, asiondoke kwenye hii ardhi. Si unaiambia si ya kwako? Kwani ardhi si ya kwako? Kuna mtu anakupangia, si ardhi ya kwako. Wewe mwambie tu Mungu, akikatiza mchapa muumbue hadharani. Yaani kama nakuganda hapa agande mpaka nitakaporudi kuja kumgandua. Unaitamkia si ya kwako, hakuna mtu anayekupangia.